Habari za wakati huu tena mpenzi mtazamaji, asante kwa ajili ya wakati huu tena ambao nimepata nafasi ya kuja mbele zako tena kwa saa na majira kama haya. Lakini leo acha niongee kwa kusema kwamba watu wa Mungu mnaotufuatilia au mnaotusikiliza mitandaoni, kwanza kabisa naomba muelewe kabisa kwamba tunapoongea juu habari ya ubaya wa mtu, sio kwamba tumeacha Biblia au tumetoka kwenye Biblia. Mko watu huwa tukiwa tunaongea unasema umeacha kuhubiri Injili, unaanza kuhubiri watu, unaanza kuongelea maisha ya watu. Labda hata nikwambie kitu kwamba hii Injili tunaoihubiri au hii Biblia tunaoihubiri kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo imezungumzia habari za maisha ya watu, mazuri na mabaya. Hivyo tunaposoma habari za Daudi, we jua ni mtu. Tunaposoma habari za Yakobo, jua ni watu. Tunaposoma juu ya habari ya Ibrahimu, jua tunazungumzia mtu. Tunaposoma habari za kina Kaini na Abeli, jua tunasema habari za watu. Kwa imetokea kasumba moja kwenye hii jamii tuliyopo, ukiongelea ubaya wa mtu fulani ni kama umeacha Injili. Utasikia mtu anakucha juu, unaacha kuongelea, unaacha kuhubiri Injili, unaongelea habari za maisha ya watu. Ndo nini sasa hivi? Umeacha Injili, unaanza kuzungumzia maisha ya mtu. Mtu wa Mungu, unaweza ukahisi uko sahihi, kumbe unasukumwa na shetani kukataa ukweli wa Biblia hii, kwa sababu hii Biblia mara nyingi hata Kristu alihubiri maneno mengi kulingana na mazingira aliyokutana nayo. Hivyo jua kabisa hii ipo kwa ajili ya kutufanya tufanye tulichotakiwa kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu kulingana na mazingira au na eneo husika. Sasa leo nataka nigusie tena watu mnaowapenda. Huenda hii tena italeta maneno yale yale ya kusema unaacha kuhubiri Injili, wewe tetea uteteavyo, lakini mimi nipo kwa lengo la kunyosha na kukusaidia wewe ambaye ulielewa vibaya juu habari ya Injili. Kwanza nataka kujue kabisa kwamba tunapoongelea habari za mtu mwingine kama amekosea, ni lengo la kutaka kurejeshana, tukiamini kabisa kwamba sisi wote tunaumega mwili mmoja wa Kristo, sisi wote tu watu wa Mungu. Yaani Biblia inasema wote waliompokea Yesu walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Hivyo sisi tuliompokea Kristu Yesu ni wana, ni watoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wote tumempokea Kristu Yesu. Kwa hiyo watoto ni kazi yao kulindana, kurejeshana pindi mmoja anapotoka nje ya zizi. Sasa leo nataka nizungumzie watu mnaowapenda. Leo nazungumza Masanja Mkandamizaji kwa jina maarufu, lakini jina lake ni Emmanuel Mgaya, mchungaji Emmanuel Mgaya na mchungaji Tony Kapola. Hao ndio naotaka kuwazungumzia leo hii. Nazungumza watu hawa, lengo sio kwamba nina wivu nao, sio kwamba nina ubaya nao, sio kwamba nina kisasi nao. Hapana, hawanijui na si, yani kwa kifupi nao siwajui. Yaani hatujawahi kukutana ana kwa ana hivi. Kwa hiyo naongea kwa upendo, kwa lengo la kuwekana sawa katika kusudi la kulisongesha kusudi la Mungu lizidi kusonga mbele. Leo naongelea watu hawa si kwa mabaya tu, bali najaribu ngoja niseme kidogo na mazuri yao. Masanja, umewahi kuzungumza juu habari ya kijana ambaye ulimwajiri ambaye hakuwa makini katika utendaji wake, akawa analeta ulokole kwenye masuala ya kazi. Unasema nilimtimua kazi, nilipenda hata mimi mwenyewe siamini kwenye uholela holela, mimi mwenyewe naamini kwenye kazi, kwenye umakini, kwenye utendaji ulio bora na ufanisi. Kweli walokole wengi wanapenda kuigiza hata kwenye mazingira ambayo hawakutakiwa kuigiza, ambao walitakiwa kufanya vitu vya kudhalisha. Wao wanaleta ulokole, wanataka kuanza kuleta maigizo maigizo, kutaka kujifanya kama yani anafahamu sana kuhusu maneno ya Mungu, anataka kutumia Biblia hata kwenye maeneo ambayo sio ya kwanza kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo ile speech nilipenda Masanja ulivyoongea, lakini pia Masanja ni mtu ambaye umewahi kunivutia katika maeneo mengi sana blaza. Mi blaza, moja kati ya kitu ambacho ulinivutia na nilikuona kweli wewe ni mwanaume. Blaza, Kwenye ile skendo ya ile kashfa yako, jinsi ulivyoipangua na ulivyoipanchi, nikasema brother ameokoka, kaka ameokoka, mtumishi wa Mungu huyu, hapana, kuna roho ya Mungu ndani yake. Ulinivutia sana katika lile brother, kwa sababu moja kati ya mpango ambao adui alikusudia kudhalilisha kusudi la Mungu ni kwenye kile kieneo kile kieneo. Lakini brother, jinsi ulivyoipiga ile, hapana, ulipangua vizuri sana. Mimi pale nakuheshimu brother, respect sana juu ya lile swala, lakini pia na kwenye namna tu ya uwasilishaji wa maneno yako na namna unavyotilia mikazo kwenye uwasilishaji wa maneno yako kwamba watu pigeni kazi, acheni ujinga, acheni kuamini kwamba vitu vinashuka kutoka mbinguni, pigeni kazi, vitu vinakuja katika michakato. Umejaribu kutoa speech nyingi sana, lakini blaza, kwa juzi hapa umenikwaza, na ndio maana hata speech yangu ya kwanza, kuna speech fulani niliwahi kuiongelea kwamba mama mchungaji avaa nguo za kudhalilisha. Nilikuwa namzungumzia mke wako pale blaza. Nilikuwa nazungumzia mke wako, jinsi ile nguo aliyokuwa amevaa ilikuwa vuka magoti hadi nguo ya ndani inaonekana. Kile kitendo kilikuwa ni kibaya, ni cha aibu. Ile picha mmepiga naye wewe na yeye wote mmepiga ile picha, lakini sikutaka kuianika wazi kulingana na heshima na namna nilivyokuwa na kuheshimu wewe na ninavyokuchukulia wewe, nikasema hapana, hii inakuwa sio njema, acha tuniweke haka kipande watu haita wafungua sana. Lakini kwa ulikoendelea huku mbele, hapana brother, sio pa kufumbia na macho tena, kwa sababu kukufumbia macho mimi ni kukuangamiza brother. Acha tu niongee, acha nikisema, acha nisipoongea bado mbingu itanishuhudia kwamba nilitakiwa kusema hiki ninachokiongea leo. Brother, namna ulivyotokea juzi kwenye lile tangazo ambao sio ulikuwa unatangaza nini, ukisema tutakuwa na manabii wa kina IPM na nini, kwenye lile tangazo, ile nguo uliokuwa umevaa blaza ni ya aibu, ile sio ya mtumishi wa Mungu. Ile suruali ile inaonyesha kabisa inavaliwa na mtu aliyepungukiwa akili, mtu ambaye azimo kichwani, kwa sababu unajua Biblia inasema kuonekana kwenu aonekane Kristo. Sina uhakika kwamba wewe mwenyewe kwa ile nguo unataka kuniambia kwamba Kristo alikuwa anaonekana kwa uvaaji ule. Sidhani kama utakuwa na uhakika na hicho ulichokuwa umekifanya siku hilo. Brother, pale ulisumbua na ulidhalilisha kusudi la Mungu. Sasa leo nakwambia kabisa kwamba brother, muonekano wako ule na ukiendelea na namna ile, wewe jua tu kabisa ndio unatoka kwa Mungu hivyo. Kwanza na Mungu haina maana kwamba ukikosea Mungu hawezi kukuacha. Wako watu ambao walianza vizuri na Mungu lakini hakuona shaka kuacha. Wako watu ambao walifanya vizuri kwa Mungu lakini Mungu waliposonga mbele, alipoona hawa watu ni kama ameacha kunitii, akaachana nao, alioacha na alikufa katika uovu wao. Kwa na wewe usije ukajisahau. Ulianza vizuri. Ziko namna nyingi za maigizo ambazo unaingizia kwenye komedi, kwenye utani fulani, lakini huko sitaki kujaji sana kwa sababu ile ni kazi kwako. Kwa hiyo sitaki kujadili sana juu habari ya kazi yako, lakini kwa muonekano ule pia umejaribu kufichua mengine kwamba brother, kuna kitu, kuna roho nyingine iko nyuma yako. Kuna roho nyingine iko nyuma yako, iwe unajua ama haujui. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna roho nyingine ndio inakusukuma kufanya haya na usione tatizo pindi unapofanya hayo. Kile kitendo cha ile nguo uliokuwa umevaa, suruali ile, suruali ile ilizalilisha sana watumishi wa Mungu na kusudi la Mungu kwa ujumla. Kwa sababu ni ngumu sana kusema huyu ni mchungaji wetu. Ni ngumu sana kusema huyu ni mtumishi wa Mungu. Ni ngumu sana kwa uvaaji ule brother. Kwa uvaaji ule, hapana. Hapana, hapana, hapana. Ile sio uvaaji wa mtumishi wa Mungu. Ile suruali ile inavaliwa na vibaka wahuni ambao hawajui chochote kuhusu Mungu wala hajuagi kwamba kuna Mungu duniani. Hata akiwa anajua lakini hawana mpango naye hata kidogo. Wale ndo wanaweza kuvaa nguo ya design ile. Lakini nguo kama ile hata kwenye ofisi tu hizi taasisi ambazo sio za kimungu, za kiserikali hizi, huwezi ukaingia na nguo kama ile. Hata ukiingia na ile nguo wanakuona kama ni wewe. Yaani wanakushusha hadhi yako. Sasa pale blaza umesumbua. Vijana wa mjini wanasema umezingua blaza. Kwa kauli za mitaani nasema umezingua blaza. Sasa tuende na kauli hizo za umezingua blaza. Pale blaza umesumbua. Umesumbua mtu wa Mungu. Hautakiwi wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye ni kioo, ambaye ni mlango wa watu wengi kumjua Mungu, ukavaa mavazi ya namna ile. Hivi leo hii wewe unaweza ukasimama kukemea juu habari ya mavazi kwa uvaaji ule? Unaweza ukasimama wewe Masanja na kukemea juu habari ya uvaaji? Utatoa wapi ujasiri wa kukemea mavazi tena juu habari ya uvaaji?
Mpaka pale umetoka nje ya kusudi la Mungu. Lakini hata uvaaji wa mke wako aliyokuwa amevaa kwenye ile picha mmeipost, kwa maana wewe ile picha haikutokea tu kwa bahati mbaya, mlikagua mkaona ni nzuri na inafaa, na ndio maana leo naiweka wazi, naiweka mkiwa wote. Leo nimeamua kuiweka wazi, yani nimeamua kuiweka tu kwa sababu sasa hata nikificha hakuna siri tena. Hakuna siri tena kwa hapa tulipofikia, ikabidi tuwekane tu wazi. Baza, si kwamba nina wivu na huduma yako, ninaona wivu. Mimi bahati nzuri sana, mimi sio kwamba nina kanisa mara popote, mimi ni mshirika wa kawaida tu, mimi ni mshirika ila nimeokolewa na Kristo. Kwa hiyo najua wajibu wangu ikiwa kama nimeokolewa na Kristo. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kila ambaye analipindisha kusudi la Mungu la kweli lazima ninyoke naye. Huyo nitanyoka naye, huyo nitanyoka naye, kwa sababu mimi pia ni moja kati ya watoto wale waliokombolewa kwa damu ile ya thamani. Na nataka nikwambie kwamba baza pale ulikosea, na hata hiyo picha iliyokuwa umeposti sijui mlikusudia nini, sijui mlimaanisha nini, ile pia haileti utiisho wa Mungu na itambulishi uvuvio wa kusudi la Mungu. Ile picha pia kwa mama mchungaji kuvaa vile ni kikahaba. Mimi nakwambia kabisa ni kikahaba, sio vizuri kwa nguo kama ile kuvaa, alafu umekaa sasa madhabahuni. Hebu jaribu kuangalia pale pale, hadi nguo ile tight inaonekana, ile tight inaonekana pale, ili muonyeshe nani, ili mfanye nini juu ya hayo yote. Kwa Masanja, daza geuka, kaloka Mungu kapo, ila dunia bado inakuvuta. Roho ya Mungu ndani yako ipo. Masanja, kwa Mungu mimi nikikufuatilia sana kwa haraka haraka, kuna namna unamtaka Mungu, ila kuna dunia pia inakuvuta sana, inakukokota sana. Labda nisome kidogo andiko hili katika Luka hapa mahala fulani. Nisome kidogo katika Luka 9 hapa. Luka 9, Luka 9, Luka 9:23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kitendo cha kumfuata Kristo ni kujikana na kukataa namna zote zile zilizo kinyume na utukufu wake yeye. Hivyo kujikana kunakozungumziwa hapa ni pamoja na staili fulani za kidunia ambazo kwenye macho na kwenye fahamu zetu zinavutia ya kwamba ni kama ni nzuri, ila sasa kwa sababu ya kusudi la yeye aliyetuokoa kwalo tunalazimika kuziacha, ikiwemo na mavazi hayo. Najua suruali uliokuwa umevaa ndio staili ambazo unazipenda na ndio maana uliivaa, ni vitu ambavyo vinakuvutia. Sasa ukitaka kumfuata Kristo ikabidi hivyo uachane navyo pia baba, ikabidi hivyo pia uviache. Ikabidi uviache, ikabidi uamue moja, uchague moja. Ndio maana ujitwike, yani ujikane mwenyewe nafsi yake, kisha ujitwike msalaba na kumfuata. Kumfuata Kristo ni pamoja na kujikunja kwenye baadhi ya vitu ambavyo tunavipenda na vinavutia kwenye macho yetu na kwenye masikio yetu, na hata kwa baadhi ya jamii inayotuzunguka inavitazama kama ni vitu vya fahari na ni vya maana tukivifanya, lakini kwa sababu ya Kristo Yesu tunalazimika tuachane navyo, tuachane navyo, tusimame na kusudi moja tu ambalo ndilo lenye ushindi, ndilo lenye mshindo, ndilo lenye uwakilishi wa Mungu. Kwa hiyo naomba blaza, geuka, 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 geuka. Na kuonya kama mtumishi wa Mungu, na kuonya kama mtoto wa Mungu, na kuonya kama sehemu ya watu walioitwa na Mungu. Kwa hiyo nakuonya blaza, uvaaji ule usirudie tena na usifanye tena. Geuka blaza. Nimaliza kwako Emmanuel Mgaya, mchungaji Masanja. Namaliza, naomba nije tena kwa mchungaji Tony Kapola. Tony Kapola pia ni mchungaji ambaye binafsi napenda uwasilishaji wa maneno yako, namna unavyoongea kwa kishindo, namna unavyowasilisha kwa kishindo.
Tony, unanifurahishaga sana, huwa unanifurahisha sana kwenye uongeaji wako kwa nguvu, nguvu unaotumia pindi unapohubiri, pindi unapokataza au unapoonyesha ukatazo wa jambo lolote lile lililo kinyume na mpango wa Mungu. Blaza, umeweza na umesubutu na umesogea, lakini blaza, badilika kwenye uvaaji wako, si rafiki, lakini si tu wa kwako wewe, mpaka mke wako. Blaza Tony Kapola, mmefika mbali sana. Juzi nimeona picha moja hapa ukiwa wewe na mke wako mnakwenda kuwekewa mikono na mchungaji na Askofu Mwaisabila. Nikafikiri sana juu ya ile picha na sijajua sana, sijui mliposti wenyewe, sijui waliposti, yani nikasema tumefika wapi na kusudi hili la Mungu, tunapeleka wapi kanisa la Mungu ikiwa kama hawa ni wahubiri famous, ni wahubiri ambao wanahubiria mamia mamilioni ya watu, yani wanawasikiliza na wanafuatilia nyinyi wakina Tony Kapola. Leo hii mnajaribu kwenda madhabahuni, mke kavaa kisuruali kimembana, anaweka simu mfuko wa nyuma hapa, yani unaona kabisa ile nguo haifanani kabisa na mcha Mungu. Kweli Tony Kapola, kwa maneno yako na kwa uhubiri wako ni wa kuruhusu mke avae nguo ya design hiyo? Hivi kweli amtaka nataka kuniambia kwamba Mungu aliyowaita anabarikiwa na anavutiwa na vile mnavyofanya? Kweli vile ndio utumishi wa Mungu unavyowahitaji mfanye nyie? Ni kweli vile ndio mnakuwa kielelezo kwa watu wa Mungu mnaotaka kuambia habari za utukufu wa Mungu? Mna ujasiri kweli ya kuambia juu habari ya mavazi kwa uvaaji ule? Tony Kapola na mke wako mmeidhalilisha kusudi la Mungu, na msipobadili mwelekeo, msipobadilisha mwelekeo, mjue kabisa mnakokwenda mnakwenda kuishia pabaya sana. Lakini nimesikitika sana kwa baba yangu Askofu Mwaisabila. Askofu Mwaisabila, baba, sijajua imefikia imekuwaje kuwaje sana na wewe kwenda kuwekea mikono watu hao wakiwa kwenye muonekano kama ule. Baba, kwa hapo ulipofikia unamaliza vibaya na unazeeka vibaya. Kama unazeeka na akili pia zinazeeka, basi unazeeka vibaya mzee wangu, sababu kile kitendo walichokifanya au watu waliokuwa ukiwawekea mikono ilikuwa ni aibu mbele ya kanisa la Mungu, ni aibu kwa Ukristo, ni aibu pande zote za dunia, kwa sababu hata watu wasio na dini hawawezi kukubaliana na yani watu wasio na dini lakini wenye maadili hawawezi kukubaliana na uvaaji wa namna ile, hawawezi kukubaliana kabisa. Mimi ninaamini kabisa hata Uislamu haukubaliani na uvaaji kama ule. Haiwezekani mtu ambaye anakwenda kuwahubiria watu na kwenda kuwafundisha watu juu habari ya kuwa watakatifu avae vile, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nikwambie tu Mchungaji Tony Kapola, wewe na mke wako, lakini na baba yangu pia Askofu Mwaisabila, hapana baba, umefika mbali na wewe. Kile kitendo tunakilaani kama kanisa la Mungu, ni kitu ambacho hakitakiwi. Unawawekea baraka gani wale watu? Wakafanye utumishi gani? Utumishi wa kishetani, utumishi wa kipepo? Ni utumishi gani wakafanya hao watu kwa mavazi yale? Kwa mavazi yale. Mimi nafahamu ziko imani ambazo tunazipuuza kwamba hawajaokoka, hawajasimama na kusudi la Mungu, lakini hawaruhusu mtu aingie vile. Nimeona mimi niko huku Tabata huku, nimeona pale kanisa la Roman Catholic hapa Tabata Magengeni hapa. Ili kanisa nimeona pale wameweka picha ya mtu anayetakiwa kuingia mule ndani, anatakiwa avaeje. Yaani kanisa la Katoliki, Roman Catholic, wameweka utaratibu wa namna wanavyotakiwa kuvaa wanapoingia kanisani. Sasa sembuse kwa nyinyi mnaojiita mmeokolewa na damu ya Yesu Kristo na neema ya Kristo, je, ndio muvae hivyo? Hapana, watu wa Mungu. Mimi niwaambie kitu. Kuongea kwa ukali haina maana kwamba kile mnachokiongea ndio utakatifu wenyewe. Utakatifu ni muonekano, ni maisha yenu yanaonekaneje, yanafafanuliwaje na watu wengine. Watu wengine wanaweza kujifunza nini juu ya uvaaji wenu na muonekano wenu? Kwa hiyo lazima mrudi, watu wa Mungu. Kwa hiyo nikuombe sana baba yangu Mwaisabila, Askofu Mwaisabila, naomba pia jaribu kulitafakari ulichokifanya akikuwa sahihi kwa mujibu wa Biblia hii, kwa sababu Biblia anayosoma, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Nisome kidogo hapa katika Kumbukumbu ya Torati ile sura 22 mstari wa 5. Nasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Sasa yale mavazi aliyokuwa amevaa mke wa mchungaji Tony Kapola ni chukizo kwa Mungu. Lile vazi aliyokuwa amevaa mke wa mchungaji Tony Kapola ni chukizo kwa Mungu, kwa sababu sio vazi limpasalo kuvaa. Sasa sijajua kulikuwa na nini sana ambacho kilipelekea yeye afanye yale, lakini nimejaribu kufuatilia. Tony Kapola ni mkali sana mdomoni, yaani hata unapoongea unaongea kwa kishindo sana, lakini nimejaribu kufuatilia watu nao wahubiria kwa sehemu kubwa ni watu ambao wanakuja kusikiliza misimamo, hawaji kuokoka na kuutafuta uso wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao bado mionekano yao, uvaaji wao, vinguo vyao ni vya aibu aibu. Nimejaribu kuona hata speech ambako walikupa zawadi wale wanawake, fikiri kwani sikukuu ya nini ile, nimeona kuna mara fulani anakupa zawadi wewe na mke wako. Nimejaribu kuangalia uvaaji wa mke wako, uvaaji wa wale watu wote waliokuwa nawapa ile zawadi. Sasa nataka niwaambie, sijui kama mmemaanisha kwa Mungu kweli au kuna roho nyingine inayoongoza kufanya kwa kupitia kwa Mungu. Mimi nawaambia kabisa kwamba kama mmemaanisha kwa Mungu, basi badilisheni mionekano yenu na namna zenu za kuliwakilisha kusudi la Mungu, basi ionekane kwenye maisha yenu kwa nje. Ndani hakuna anayeweza kuingia na kuona, ila kwa nje kunatambulisha ulichokibeba. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Lakini na nyinyi wakosoaji, karibuni sana, nitajibu komenti zenu zote.